Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mtumishi Enoch, msemaji wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa siku ya leo inakuja na somo nzuri, somo nzuri sana, na somo hili linasema kwamba kukuwa mvuvi wa watu. Bwana asifiwe. Kuwa mvuvi wa watu inamaanisha nini? Kuwa mvuvi wa watu, yani kuwa mvuvi wa watu, kwa sababu utakuta wengi, watumishi wengi hizi masiku wanatafuta watu kwa nguvu. Watumishi hizi masiku wanahubiria watu yale mahubiri yao wanataka wasikie, lakini watumishi wa Bwana wanalisahau neno la Mungu. Hawataki kuhubiri lile neno la Kristo, hawataki kuhubiri yale Bwana anataka watu wakasikie. Watu wanataka maki watumishi wanataka wafundishe ile mahubiri ya watu wanataka sana kusikia. Bwana asifiwe. Na ndio utakuta kwamba wengi wamekuwa wavuvi wa masamaki, wala si wavuvi wa watu. Inamaanisha nini hapa? Inamaanisha kwamba watumishi wengi wanakuwa wavuvi wa samaki. Utakuta samaki hiyo ikiona sehemu kuna chakula, yani chakula ndio inaipenda hiyo, utakuta samaki zote zitakusanyika mahali hapo, zitapambana kwa hiyo chakula, na wakati hiyo chakula wakikula hiyo chakula waenda zao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani utakuta samaki inakula chakula hicho tunachokifanya tunachokipenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kama upatie samaki chakula kigumu, eti ile haiwezi kukula. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii chakula ni kigumu kwao. And it's the same thing kwa Wakristo pia. Wakristo wanapenda sana, wanapenda vyakula wanapenda sana maziwa kuliko chakula. Watumishi wanapenda sana kukunyisha watu maziwa kuliko kuwakulisha chakula. Lakini pia nitaenda kwenye point. Nitaenda kwenye point. Nitaenda kwenye point. Bwana asifiwe. So, kukuwa mvuvi wa watu, ndugu yangu mpendwa. Kukuwa mvuvi wa watu ni wakati Bwana anapokutia hapo uwe mvuvi wa watu. Wala si wewe utakayetafuta watu. Wala si wewe utakayefanya nguvu zako zote ili utafute watu. Bali ni Kristo mwenyewe atakutia mahali hapo. Na tayari Bwana, ukimkubali Yesu Kristo katika roho na kweli, na ukikuona nguvu za Bwana, ukibeba nguvu za Bwana, ukibeba upako wa Yesu Kristo, ni lazima Bwana anakuwa anatia watu nyumbani kwako watakaye kufuata. Hata kama hujawahi kuwaona, ukitembea watakufahamu. Hata kama kwenye YouTube hawajawahi kukuona, ghafla tu wataona mahubiri yako yana pop up. Lakini wengi hawana wavuvi. Bwana akuwaita kuwa wavuvi wa watu. Wengi wanakuwa wavuvi wa masamaki. Wengi wanakuwa wavuvi wa masamaki. Hata hizo samaki zikisikia, zikilishwa neno, hazitakuja. Lakini wakati Bwana anapotia uwe mvuvi wa watu, ukiwapatia neno ngumu, ukiwapatia neno ngumu, watalisikia neno na watakuja kwako na watakubali Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka mnielewe vizuri. Bado sijaingia mpendo, ila nitaingia mpendo ili mnielewe. Inamaanisha nini hapa? Wengi wanajitafutia watu. Wengi wanajitafutia waamini. Wengi wanajitafutia ma viewers. Wengi wanajitafutia ama subscribers. Wengi wanajitafutia watu ili waonekane kwamba wana watu wengi, ili waonekane kwamba watu wengi wanafuata, ili waonekane kwamba Eti watu wengi wanawasikiliza, kumbe si watu hawatoki kwa Bwana. Kumbe watu wanakuja hapo tu kusikiliza yale yao wanataka kuyasikia, lakini hawana hapo kusikiliza nini Bwana yeye anataka heo wakasikie. Na ndio utakuta kwamba watumishi katika ulimwengu wote mzima wanajawa na hii roho ya kupenda kutafuta, wanafuata watu. Maana wanatafuta watu, wanatafuta samaki, wanavua masamaki nyingi. Samaki zinajaa ndani ya kanisa zao, ndani ya YouTube zao, ndani ya instagram zao, ndani ya Facebook zao, ndani ya TikTok zao. Lakini watu wale Bwana aliwateua wawafuate, hautakuta hata mtu mmoja. Kwa sababu gani? Mungu hakuwatia, Mungu hakumtia mahali hapo avue watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtumishi mwenyewe anakataa kumfuata Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu mwenyewe anakataa kushika maagizo ya Yesu Kristo. Haleluya. Hore basi prime. Haleluya sikarima sipa. Nataka mnielewe vizuri. Naona bado hamjanielewa. Ila mtanielewa. Chakula hichi ni kigumu. Kwa wale wasielewa watanielewa tu, kwa sababu chakula cha leo ni kigumu sana. Bwana asifiwe. Twende Mathayo. Tusikie Yesu anasema nini. Mathayo 4:19. Yesu akamwambia, njooni nifuateni, nami nitawafanya muwe wavuvi wa watu. Bwana asifiwe. 1:20. Akamwambia, nifuateni nanyi nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Yesu anasema nifuateni nami nitawatia kuwa wavuvi wa watu. Watumishi wa Bwana. Yesu anasema mtumfuate Yesu Kristo, naye atatutia kuwa wavuvi wa watu, wala si kuwa wavuvi wa masamaki. Watumishi wengi wanakuwa wavuvi wa masamaki. Masamaki tu inawafuata. Watu wa pisande wanawafuata. Watu wa kupenda nasa wanawafuata. Watu wa kupenda kule wanawafuata. Na hata kama watu wakiwasikiliza wataguswa, kwa sababu matatizo wanayopitia ni yale yale ndio wanapitia. Utakuta mwenyewe mhubiri au mtumishi atafundisha yale kadiri ya maisha ya mtu anayopitia, na huyo mtu ataguswa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hayo mafundisho yanamlenga yeye, yanamgusa yeye. Utakuta mara mingi sana wataandika ubarikiwe mtumishi, ubarikiwe sana mtumishi, ubarikiwe sana mtumishi, preach mtumishi, Mungu akubariki mtumishi. Lakini ukapatia mafundisho ya kigumu sana, hawawezi wakaandika, hawawezi wakakufuata. Na wengi watumishi wanakataa kukua wavuvi wa watu. Wengi watumishi wanakataa kumfuata Kristo. Wengi watumishi hawana uvumilivu. Kuomba wanashindwa kuomba. Wanashindwa kuomba Mungu awatie kuwa watumishi wa wavuvi, watumishi wa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu amesema tumfuate. Hatuwezi kuvutia watu kama hatumfuati Yesu Kristo. Kuvutia watu ni kumfuata Kristo. Kuvutia watu ni kufuata mapenzi ya Kristo. Yaani hauwezi ukavutia watu kama mwenyewe unakosa neno la Mungu. Hauwezi ukavutia watu kama mwenyewe unashindwa kuishi kwa neno. Hauwezi ukavutia watu kama mwenyewe bado hawajajikana. Ndio maana utakuta kwamba wengi bado hawajajikana, wanataka tu kujulikana mbele za watu. Bado sijamaliza. Hatuwezi kuvutia watu kwake yeye kama hatumfuati. Hatuwezi kuwa wavuvi wa watu kama sisi hatumfuati Kristo. Hatuwezi kuvutia watu kama Kristo mwenyewe hajatutia, hajatukamilisha. Ndio maana utakuta kwamba wengi wakiona kwamba Mungu anakawia kunikamilisha. Wengi anakawia kunipa watu. Acha basi ninunue ma subscribers. Acha basi ninunue ma viewers. Acha basi ninunue ma likes. Acha basi nifanye kitu ndio kitakao wapendeza ili inaonekana kwamba mimi pia ni mtumishi wa upako. Lakini mtumishi wa upako, ndugu yangu, hawezi kuwa mtumishi kama mwenyewe haujaitwa na Bwana.
Ni lazima kwanza wito na Bwana ndio Kristo atakutia kuwa mvuvi wa watu. Watu wenyewe Bwana atatia watu wenyewe nyumbani kwako watakaye kufuata. Bwana atatia watu watakaye kufuata. Bwana atagusa wale ndio yeye anataka yeye waguswe. Si wewe ndio unataka tu watu waguswe, ndio kisha wewe unawafuata, unaanza roho wa masamaki. Wengi wana roho masamaki, wala waroi tena hawako na roho wa watu. Watu hawafuati. Ndio kwamba watu wengi hawakufanya nini? Hawakoki. Hata kama Mungu nisaidie Baba. Nisaidie Kristo. Haleluya, rima siprime. Ndio utakuta kwamba hata watumishi hao wote wanajaa kwenye mitandaoni. Wa vijana wote hao. Wa vijana wote hao. Wote hawako na watu wote hawavuvi watu. Wanavuvia wapi? Wanaroa nini? Wanaroa masamaki. Wala wavuvi watu. Hawaroi watu. Wanaroa tu masamaki. Hata mafundisho yao mara mingi ukisikia mahubiri zao, ukisikia mafundisho zao, utakuta lazima watatia muziki nyuma ili mtu akisikia hiyo muziki, mtu akisikia mahubiri atakuwa anaguswa kwa hisia. Ngoja nilete mfano. Nataka nikulete mfano kwa sababu napenda mfano, kila saa ni mfano. Yesu alifundisha kwa mifano, na yeye pia nitafundisha kwa mifano. Subiri nionyeshe. Unaona? Ndio hivyo nakuwaka. Utakuta wanatia mziki nyuma, wanaanza kuhubiri. Ndugu yangu mpendwa, najua umeteseka, najua umepitia mambo mengi, ukaachwa na mke, ukaachwa na mwanamume wako, lakini siku ya leo ni siku ya kubarikiwa. Mungu bado angali pamoja nawe. Mungu anakuita. Matatizo hayo si kitu mbele za Bwana. Muite Bwana atakukubali. Muite Kristo atakukubali. Njoo kwa Bwana Yesu, Mungu bado anakupenda. Njoo kwa Kristo ndugu yangu mpendwa. Njoo kwa Kristo wewe mama. Oh. Ingawa watu wanakuchukia, ingawa watu hawakupendi, lakini Bwana anasema kwamba siku ya leo ni siku ya baraka yako. Utabarikiwa kwa siku ya leo. Njoo, pokea baraka, pokea nyumba, pokea gari, pokea mke, pokea mme. Pumbafu. Hosepri. Pumbafu. Unaona? Na ndio mambo kama haya. Utakuta wengi wanahubiri, wanavua watu, wanaroa masamaki. Wanaroa masamaki, hawaroi watu. Ewe si wavuvi wa watu, ewe wanakuwa wavuvi wa samaki. Na watu kama wakisikia mambo, wakisikia mahubiri kama haya, utakuta kwamba hawata nini, wataguswa. Kwa sababu gani? Kwa sababu matatizo yale ndio wanapitia, wanawahubiria. Na ile na kamuziki pale nyuma kwenye background katawagusa, katawatia kwenye emotional, katawatia kwenye njia ya hisia. Wanaanza tafakari mambo, matatizo mengi wanafanya ni wanayopitia, waliopitia. Kwa mfano hata kanisani utakuta wakipiga kasente, wapiga kinanda, wakipiga tu sente, utakuta watu wengine wakati ni kipindi cha kuomba, wengine wanaanza lia. Utakuta hawamlilii Mungu, wanajililia, wanatafakari matatizo waliopitia. Na wakianza kutafakari mambo kama hayo, wataanza lia. Wengi watazana kwamba eti huyu anamlilia Mungu kweli. Kumbe hakuwa anamlilia Mungu. Anajililia kwa sababu anapitia matatizo mengi, na kwa sababu ile muziki ya emotional ilimpiga, ikamkumbusha ni wapi alipotoka. Inamkumbusha ni vitu vingapi anavyovipitia. Wewe usichezi, wewe. Usichezi. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hure masi prime. Hallelujah. Yesu akamwambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Bwana asifiwe. Kukuwa mvuvi wa watu ni kumfuata Yesu Kristo, kumkubali, Kuishi katika neno, kuomba na kunyenyekea chini yake, na Bwana atakuletea watu, na Bwana ataleta watu wale Bwana anataka yeye awalete. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama kweli unakosa uaminifu mbele za Bwana, hata watu hao utawalea aje? Hao watu hao utawalea aje? Wakati mwenyewe unakataa kukuwa mvuvi wa watu. Ndio maana unakuta kwamba wengi wanakataa kukuwa wavuvi wa watu, wanapenda kuwa wavuvi wa masamaki. Wataanza nunua ma subscribers, wataanza nunua ma viewers, wataanza nunua ma likes, ma comments. Hata kama wakinunua mambo yote hayo, hata kama wakipost next video, utakuta hao watu wenyewe hawatamfuata, hawatamwangalia. Inabidi tena akawavutie tena kuna nyingine njia, tena kuuza zingine subscribers, tena kuuza zingine viewers, tena kufanya mambo mengine, ndio watamsikia tena. Kama hajanunua watu, kama hajanunua samaki, ndugu zangu mpendwa, hawawezi wakamfuata. Lakini kama kweli Bwana kweli amekupa watu, Bwana kweli amekupa watu wa kukutazama, amekupa viewers, hata kama uposti mavideo ngapi, urefu gani, hata kama hiyo mahubiri, hiyo uvivu, watu watiangalia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliwatia hapo, Bwana aliwaweka hapo, na Bwana amewatia kwa sababu basi pa aliwatia hapo kwa sababu Bwana yeye mwenyewe anataka Bwana awakamilishe. Ha, mais c'est pas Horemasi karima. Hallelujah. Wavuvi wa watu ni wale wanaye, haleluya. Wavuvi, kama unapenda kuwa mvuvi wa watu, jifunze kutembea na Kristo. Jifunze kutembea na Bwana uone. Jifunze kutembea na Bwana uone jinsi ya kuwa mvuvi wa watu. Kwa maana Bwana yeye hatakosa kutia upako ndani mwako. Bwana yeye hatakosa kujitukuza ndani mwako. Lazima Bwana atateka chapa fulani ndani mwako. Mahali pote unapotembea, hata kama ni mgonjwa hataguswa na mwenendo wako. Hata kama ni watu wa mataifa wataguswa jinsi ya kutembea, jinsi ya kuongea, jinsi tu ukitembea tu wanaguswa. Watasema kwamba leo nimetembelea na Bwana. Wengi wanatembelea na Bwana bila mtu mwenyewe kujijua. Mitume Bwana alitembea ndani mwao. Watu tu kugusa tu mavazi zao waliokoka. Watu kugusa tu mavazi zao walipona, mapepo yakacharuka. Hey. Aisha wewe unaniambia kwamba wewe ni mvuvi wa watu. Wewe bado wavuvi wako ni wasamaki, bado unavutia watu kadiri ya hisia zako. Unapenda tu wale watu wasiokoke. Unatafuta watu kwa nguvu, lakini Bwana yeye hey, waye. Ukitembea na Bwana, tayari Bwana anakuwa anawekea watu, anakuwa anaweka watu nyumbani kwako watakao kufuata. Anaweka nyuma kwako watakao kufuata, nyuma kwako, na moja moja atakoka, moja moja anakuja, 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 mpaka siku moja unakuta kwamba kanisa lote linajaa na watu. Wengi wanajitafutia wa viewers, wengi wanajitafutia waamini, hawatafuti watu. Wanatafuta tu mapambo tu viwe ndani ya makanisa. Wanatafuta mapambo tu viwe ndani ya machannel zao za YouTube. Wanatafuta mapambo tu ziwe na njaa kwenye Instagram. Mapambo ziwe na njaa wapi kwenye Facebook. Lakini hawamtafuti Kristo, hawamtafuti, hawatembei naye, hawataki hata kutembea na Kristo. Wanapenda kufuata njia zao wenyewe. Nataka nikwambie kwamba kuna wengi, kuna nyinyi Wabembe, nitasema hata kwa Wabembe pia. Nyinyi Wabembe mnajiita kwamba nyinyi ni wainjilisti, mnajiita kwamba eti wewe ni wainjilisti wanawake, wainjilisti wanaume. Nyinyi kweli nakwambia, mko mnanunua ma viewers, mnanunua kweli nawaambia. Mnanunua watu, mnanunua ma subscribers. Bwana atawatia kwenye sehemu, nyinyi wenyewe mnajitia kwenye sehemu. Nyinyi mnadhani kwamba eti mnavua watu, kumbe mnaroa tu masamaki. Mnavua tu masamaki. Hey, ndio maana utakuta kwamba hata kama mhubiri, hata kama mfundishe, watu hawako na okoka, watu hawabadiliki. Wanaokoka, wanabadilika kwa sababu gani? Kwa sababu mko na walazimisha waokoke. Mnawalazimisha. Maana mko naenda kwenye uso wa mtu. Mnamwambia aokoke, aokoke, aokoke. Siku ya mwisho yeye anachoka, usisikie tena mnamwambia aokoke. Anaokoka kwa sababu analazimishwa. Na siku ya mwisho yeye kuzini kwake Atazini tu katika siri siri bila nyinyi kujua. Atazini tu kwa siri bila nyinyi wenyewe kujua. Kukuwa mvuvi wa watu inakubidi uwe na subira na uvumilivu. Kazi ya Mungu ni kuvumilia. Kazi ya Kristo ni kuvumilia. Mitume walivumilia. Walivumilia, walitembea na Yesu kwanza kama miaka 3 kama sikosei. Kama miaka 3 au miaka 2.5 kama sikosei. Wakati sasa walipopokea Roho Mtakatifu, Bwana akajitukuza ndani mwao. Ona watu wangapi ndio walivua watu wangapi kwa siku ya Pentecost? 3,000 wote, na wote wakakubali, wote wakabadilika. Hata sisi kwa kizazi cha nyoka tunatafuta watu kwa nguvu. Tunatafuta masubscriber kwa nguvu, ma viewers kwa nguvu. Tunalazimisha watu kuokoka. Cha kwanza wewe bado hauna uvumilivu, hauna na subira. Sasa watu hao Mungu atakupatiaje wakati mwenyewe hauna uvumilivu na subira? Hacha Roho Mtakatifu ifanye kazi yake mwenyewe. Hacha Roho Mtakatifu ikafanye kazi yake yeye mwenyewe. Hacha Bwana akafanye kazi yake yeye mwenyewe. Usilazimishi Mungu kwamba italete watu. Wewe omba tu na uvumilie, uwe na subira, Bwana ataleta watu. Wengi wanajawa na masamaki ndani ya makanisa. Hivi masamaki ndio vinajaa, wala si watu wa kutoka Bwana, masamaki tu. Yesu atusaidie kweli, Yesu atusaidie. Akamwambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Lakini wengi sio wavuvi wa watu. Wengi wamekuwa wavuvi wa samaki tu. Wanavua tu zile masamaki ndo samaki zinapenda kusikia, samaki zinapenda kukula. Kama zinakataa, hazitakuja tena. Lakini kama Bwana ikutia uwe mvuvi wa watu, watu watakaa pale. Watu watakaa, wanakaa. Hata kama neno la Bwana litawagusa, litawavunja moyo, hawatatoka, watabaki kwa pale pale tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana yeye kwa sababu Bwana ana makusudi, ana lengo lao kwa nini wao pale. Bwana asifiwe. Na Bwana abariki neno lake kwa siku ya leo. Shalom, shalom.